Asante kwa kujiunga nasi leo katika hii video ambayo itabadilisha jinsi unavyofikiri kuhusu mafanikio na njia za kufikia malengo yako. Mimi ni wako Rehema. Na leo tutachunguza tabia za kila siku za watu wenye mafanikio ambayo yanaweza kuboresha maisha yako na kukusaidia kufikia mafanikio makubwa. Je, umewahi kujiuliza ni nini kinawafanya watu kama Elon Musk, Michelle Obama na wengine wengi kufikia mafanikio ya kipekee? Hebu tuanze kwa kugundua siri hizi za mafanikio na jinsi unavyoweza kuziingiza katika maisha yako ya kila siku. Karibu kwenye safari hii ya kuelimisha na kuboresha maisha yako. Na usisahau kujiunga na kituo chetu kwa kubonyeza kitufe cha subscribe ili kupata mawaidha zaidi kuhusu kufikia mafanikio na kujenga maisha bora. Haya, tuanze. 1. Kuamka mapema. Kuamka mapema ni tabia ambayo mara nyingi hufahamika kama moja ya tabia za mafanikio. Kuamka kabla ya wengine kunakupa muda wa utulivu ambao unaweza kutumia kufanya mambo muhimu bila mwingiliano wa vurugu za kawaida. Hii inaweza kukuwezesha kuanza siku kwa amani na umakini. Inaweza kukusaidia kuweka mpangilio wa siku yako. Unaweza kutumia muda huu kufanya orodha ya kazi za siku, kuandaa ratiba na kutambua vipaumbele vyako. Mara nyingi watu wenye mafanikio huweka mazoezi kwenye ratiba yao ya asubuhi. Hii inaweza kuwa ni muda wa kufanya mazoezi ya mwili au mazoezi ya akili, kama vile kutafakari au kusoma. Kuwa na muda wa utulivu kunakupa fursa ya kujisomea au kujifunza kitu kipya. Unaweza kutumia muda huu kusoma vitabu, kusikiliza podcast za kukuelimisha au hata kufanya utafiti. Kuamka mapema kunaweza kukupa wakati. 2. Kuweka malengo madogo madogo kila siku. Kuweka malengo madogo madogo kila siku ni mbinu muhimu ya kufikia mafanikio. Kwa kuweka malengo madogo kila siku, unaweza kufikia hatua ndogo ndogo kuelekea malengo makubwa. Hii inaweza kufanya kazi yako ionekane inawezekana zaidi na inakusaidia kugawanya kazi ngumu kuwa vipande vidogo. Kupanga malengo madogo kila siku kunakusaidia kuweka dira sahihi ya kile unachotaka kufikia. Unapokuwa na malengo wazi kwa siku, unakuwa na lengo la kufanya kazi kuelekea malengo makubwa zaidi. Kufanikiwa katika malengo madogo madogo kunaweza kuongeza motisha yako. Kila wakati unapofanikiwa kufikia lengo, unapata hisia ya kujiamini na kujisukuma zaidi kuelekea malengo yako makuu. Malengo madogo madogo yanaweza kutumiwa kama viashiria vya maendeleo yako. Kwa kufuatilia kile unachofanikiwa kila siku, unaweza kujua jinsi unavyosonga mbele na kufanya marekebisho kama inahitajika. Kuweka malengo madogo kunaweza kuzuia tabia ya kuahirisha kazi. Unapofahamu kuwa unapaswa kufikia malengo fulani kila siku, inakuwa vigumu kusogeza mambo mbele. Kupanga malengo madogo kila siku kunaweza kujenga tabia ya kufanya kazi kwa ufanisi na kutumia muda wako vizuri. Hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa kazi yako na maisha yako kwa ujumla. Kwa mfano, Jerry Seinfeld alijulikana kwa kuweka malengo ya kuandika vituko vipya kila siku. Kwa kufanya hivyo, alijenga aina ya utaratibu na nidhamu ambayo ilichangia mafanikio yake kama mchekeshaji. Kukumbuka kuweka malengo madogo madogo kila siku kunaweza kutoa mwongozo na kudumisha lengo lako katika safari yako ya kufikia mafanikio. 3. Kujisomea. Kutenga muda wa kujisomea kila siku ni njia bora ya kujenga maarifa yako na kuboresha uelewa wako. Dunia inabadilika haraka na kujifunza kila siku kunakusaidia kukaa kisasa na mabadiliko yanayotokea katika uwanja wako. Hii inaweza kukuweka mbele ya wenzako na kukufanya kuwa na maarifa ya hivi karibuni. Kujisomea kunaweza kuchochea uwezo wako wa kufikiri kwa kina na kwa mantiki.
Unapojifunza kwa kuchambua na kutathmini habari, unajenga ujuzi wa uchambuzi na kuboresha mbinu yako ya kufikiri. Kujifunza kutoka kwa vyanzo mbalimbali kunaweza kuhamasisha ubunifu wako. Mara nyingi, kuleta mawazo tofauti pamoja kunaweza kusababisha wazo jipya au suluhisho ambalo huenda hukufikiria awali. Kujisomea na kujifunza kunaweza kuongeza ujiamini wako. Kadri unavyojifunza na kujenga maarifa, unapata ujasiri zaidi katika uwanja wako na unajiamini kushiriki maarifa yako na wengine. Maarifa mapana hukufanya uwe na uwezo wa kujadili mada mbalimbali na watu kutoka taaluma tofauti. Hii inakuza uwezo wako wa mawasiliano na kushirikiana na wengine. Kujifunza kila siku kunaweza kuwa njia ya kukuza ukuaji wako wa kibinafsi. Unapojifunza kuhusu maeneo mapya, unajipanua kibinafsi na kujenga mtazamo mpya. Kwa mfano, Mark Zuckerberg alijulikana kwa kujitolea kujifunza kila siku kwa kusoma vitabu na kuendelea kufuatilia maendeleo katika teknolojia na biashara. Kukumbuka kujisomea kila siku kunaweza kuwa na athari kubwa kwa mafanikio yako na maendeleo yako ya kibinafsi, ikikuwezesha kuwa na maarifa zaidi, uelewa mpana na mtazamo mzuri. 4. Kuwa na mpangilio. Kuwa na mpangilio ni muhimu sana katika kufikia mafanikio, kwani inasaidia kusimamia muda wako kwa ufanisi na kuhakikisha kuwa unatenga vipaumbele vyako. Kuwa na mpangilio kunakusaidia kutumia muda wako kwa njia inayozalisha matokeo bora zaidi. Unapoweka ratiba na kupanga kazi zako kwa usahihi, unapunguza muda uliotumika kwa kazi zisizo za msingi na kuongeza ufanisi wako. Kuwa na mpangilio kunamaanisha kutambua kazi na majukumu muhimu zaidi na kuyapa kipaumbele. Hii inakusaidia kufanya kazi za kimsingi kabla ya kushughulika na mambo madogo yasiyo na umuhimu. Kwa kuwa na mpangilio, unapunguza kiwango cha mkusanyiko wa majukumu na kazi zinazokusubiri. Hii inaweza kupunguza kiwango cha mkazo na kufanya kazi yako ionekane kuwa rahisi zaidi. Kuwa na mpangilio kunakusaidia kusimamia wakati wako kwa usahihi. Unajua ni muda gani unatumia katika kila kazi, na hii inaweza kukusaidia kuboresha mipangilio yako ya baadaye. Kwa kuwa na mpangilio, unaweza kutambua uwezo wako wa muda na kutathmini jinsi unavyotumia muda wako kwa kila kazi. Hii inaweza kusaidia kuongeza tija na kuzuia muda usipotee bure. Kuwa na mpangilio kunaweza kujenga tabia ya nidhamu katika maisha yako. Unapojifunza kudhibiti muda wako vizuri, unaimarisha uwezo wako wa kufanya kazi kwa kujituma na kwa ufanisi. Kwa mfano, Elon Musk ni mfano wa mtu aliye na mpangilio mkubwa katika maisha yake, akisimamia majukumu yake katika kampuni zake mbili kubwa, Tesla na SpaceX. Kukumbuka kuwa na mpangilio na kusimamia muda wako kwa ufanisi kunaweza kusaidia kufikia malengo yako kwa ufanisi na kuwa na maisha yenye tija na amani. 5. Kufanya mazoezi ya akili. Kufanya mazoezi ya akili ni njia muhimu ya kudumisha afya ya akili na kuboresha ustawi wa kihisia. Mazoezi ya akili kama kutafakari na yoga hukusaidia kupumzika na kupunguza mkusanyiko wa mkazo. Kwa kuzingatia wakati wa kujituliza na kutoa nafasi kwa mawazo yasiyo ya lazima, unaweza kuleta utulivu na kupunguza mzigo wa stress. Mazoezi ya akili hukusaidia kuongeza uwezo wa kujielekeza na kujifahamu. Kutafakari, kwa mfano, inakupa nafasi ya kuchunguza mawazo yako na hisia zako bila kuingiliwa na vurugu za kila siku. Mazoezi ya akili husaidia kuongeza umakini na utulivu wa akili. Hii inaweza kusaidia kuboresha kazi yako na kujifunza kwa kuongeza uwezo wa kujilenga kwa kile unachofanya. Kutafakari na mazoezi mengine ya akili yanaweza kusaidia kukuza uwezo wa kusikiliza kwa makini.
Hii inaweza kuwa muhimu katika mawasiliano yako na watu wengine na kusaidia kujifunza kutoka kwao. Mazoezi ya akili yanaweza kukusaidia kujifunza jinsi ya kusimamia na kuelewa hisia zako. Hii inaweza kusaidia katika kushughulikia changamoto za kila siku, kuwa na mtazamo mzuri. Mazoezi ya akili yanaweza kuimarisha uwezo wako wa kufikiri kwa kina na mantiki. Hii inaweza kuathiri jinsi unavyotatua matatizo na kufanya maamuzi yenye busara. Kwa mfano, Arianna Huffington, mwanzilishi wa The Huffington Post, amekuwa mfuasi wa mazoezi ya kutafakari kwa muda mrefu, akitambua jinsi yanavyochangia ustawi wake wa kihisia na mafanikio. Kufanya mazoezi ya akili kunaweza kutoa matokeo chanya katika afya yako ya akili, ikiboresha utulivu, umakini na ufanisi wako kwa ujumla. 6. Kuweka kando muda wa ubunifu. Kutenga muda wa ubunifu na kujipatia changamoto mpya ni muhimu sana katika kufikia mafanikio. Kujitolea muda wa ubunifu kunaweza kuvunja mzunguko wa kawaida wa kazi na kutoa fursa ya kufikiria nje ya boksi. Hii inaweza kusababisha mawazo mapya na njia mpya za kushughulikia masuala. Kujipatia changamoto mpya kunaweza kusababisha mawazo mapya na ubunifu. Unapokutana na mambo mapya, unalazimika kufikiria jinsi ya kuyashughulikia, na hii inaweza kukuza uwezo wako wa kutafuta suluhisho mpya. Kutenga muda wa ubunifu kunaweza kusaidia kuimarisha uwezo wako wa kufikiria kwa namna tofauti. Unaweza kuchukua hatua zisizotarajiwa na kutumia mbinu mpya za kufikiri. Kujipatia changamoto mpya kunaweza kukuza ubunifu wako kwa ujumla. Kwa kuingiza aina mpya za kazi na mazoezi kwenye ratiba yako, unaweza kuchochea ubunifu wako wa kila siku. Kujaribu mambo mapya kunaweza kukuza ujuzi wako na maarifa. Kujipatia changamoto mpya kuna kufanya ujifunze na kukabiliana na mambo ambayo hukutana nayo kila siku. Kufanya kazi nje ya eneo lako la kawaida kunaweza kuchochea hisia za kujiamini na mafanikio. Kupata mafanikio katika maeneo mapya kunaweza kuimarisha hali yako ya kujiamini na kufurahia mafanikio yako. Kwa mfano, Albert Einstein alikuwa na utamaduni wa kujipatia changamoto mpya na kujifunza kuhusu mada mbalimbali zisizohusiana na fizikia ili kuchochea ubunifu wake. Kumbuka, kutoa muda kwa ubunifu na kujipatia changamoto mpya kunaweza kuwa muhimu sana katika kukuza ubunifu, uwezo wako wa kutatua matatizo na kufikia mafanikio katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. 7. Kujenga mtandao. Kuwasiliana na watu wengine na kujenga mtandao wa mahusiano ni muhimu sana katika kufikia mafanikio na kukua katika maisha. Kujenga mahusiano na watu wengine kunakupa fursa ya kujifunza kutoka kwa uzoefu na maarifa yao. Unaposhirikiana na watu kutoka maeneo tofauti, unaweza kujifunza mbinu mpya, ufahamu na mtazamo tofauti. Mahusiano mazuri yanaweza kusababisha fursa mpya za kazi, biashara au ushirikiano. Mara nyingi, mafanikio huletwa na kuunganisha na watu ambao wanaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Kujenga mtandao wa watu wenye ujuzi na ushawishi kunaweza kuongeza heshima yako na sifa. Kuwa na uhusiano mzuri na watu wenye mafanikio kunaweza kuwa kama kibali cha thamani yako na uwezo wako. Kujenga mahusiano kunaweza kutoa nafasi za ushirikiano wa kazi au biashara. Unaposhirikiana na watu wenye malengo yanayofanana, unaweza kushirikiana katika miradi yenye mafanikio. Kujenga mtandao wa watu kunaweza kukusaidia kupata msaada na ushauri wakati unapohitaji. Unapokuwa na uhusiano mzuri na watu, mara nyingi unapata watu wa kugeukia kwa ushauri au msaada wa kitaalamu. Kuwa na mtandao wa watu kunaweza kuongeza uwezekano wa kufanikiwa kwa kuwa una rasilimali za kimawasiliano na msaada wa watu wengi.
Kwa mfano, Richard Branson amekuwa mfuasi wa kuwasiliana na watu na kujenga mtandao wa kijamii ambao umemsaidia kuanzisha na kuendeleza biashara nyingi. Kumbuka, kujenga mahusiano na kuwasiliana na watu wengine kunaweza kusaidia sana katika kufikia malengo yako. Kujifunza kutoka kwa wengine na kuongeza uwezekano wa kufanikiwa katika maisha yako. 8. Kuonyesha shukrani. Kuonyesha shukrani ni tabia nzuri ambayo inaweza kuleta matokeo mazuri katika hali yako ya kihisia na mtazamo wa maisha. Kutenga muda wa kuwaza mambo unayoshukuru kunaweza kuimarisha hali yako ya kihisia kwa kujenga hisia za furaha, kuridhika na utulivu. Hii inaweza kusaidia kukufanya ujisikie vyema na kuwa na mtazamo mzuri kwa jumla. Kukumbuka mambo unayoshukuru kunaweza kuwa njia ya kuondoa mkazo na wasiwasi. Huku unapoelekeza mawazo yako kwa mambo mazuri, unapunguza kiwango cha stress na wasiwasi. Kuonyesha shukrani kunaweza kukusaidia kufahamu kile unacho badala ya kukazia kile ambacho unakosa. Hii inaweza kukuza hisia za kutosheleza na kukuwezesha kuwa na mtazamo chanya zaidi wa maisha. Kuonyesha shukrani kunaweza kuwa njia ya kufungua mlango wa furaha ndani ya maisha yako. Kwa kuwa na mtazamo wa shukrani, unaweza kuona uzuri na upendo katika vitu vya kila siku. Kuonyesha shukrani kwa watu wanaokuzunguka kunaweza kuboresha mahusiano yako. Watu wanapojua kuwa unathamini na kuonyesha shukrani, wanahisi kufurahia kufanya nawe kazi au kushirikiana nawe. Kuonyesha shukrani kunaweza kukusaidia kuwa na mtazamo sahihi wa maisha na kutambua thamani ya vitu vidogo. Hii inaweza kuimarisha uwezo wako wa kutathmini mambo na kufanya maamuzi. Kwa mfano, Oprah Winfrey ni mtu ambaye ameweka desturi ya kuonyesha shukrani kwa mambo madogo na makubwa katika maisha yake, na amejitahidi kuhimiza wengine kufanya hivyo pia. Kumbuka, kuonyesha shukrani ni njia nzuri ya kuboresha mtazamo wako na hali yako ya kihisia, na inaweza kuchangia kwa jumla katika mafanikio na ustawi wako. 9. Mazoezi ya mwili. Zoezi la kimwili ni sehemu muhimu ya maisha ya kiafya na ina athari kubwa kwa afya ya mwili na akili. Zoezi la kimwili linaweza kusaidia kuboresha afya ya moyo na mishipa kwa kuimarisha misuli ya moyo, kupunguza shinikizo la damu na kuboresha mzunguko wa damu. Hii inaweza kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kiharusi. Zoezi linaweza kusaidia kuimarisha misuli yako na kuongeza nguvu na uimara. Hii inaweza kukufanya uhisi nguvu na kuwa na uwezo bora wa kufanya shughuli za kila siku. Zoezi la mara kwa mara linaweza kusaidia kudhibiti uzito wako kwa kuchoma kalori na kuongeza kimetaboliki. Hii inaweza kuwa na athari chanya kwa afya yako kwa ujumla. Zoezi la kimwili linaweza kuongeza uzalishaji wa kemikali za kisaikolojia kama vile endorphins, ambazo husaidia kupunguza stress na kuboresha hali yako ya kihisia. Zoezi linaweza kuwa na athari ya kuongeza uwazi wa akili, kujitambua na kuboresha uwezo wa kufikiria. Wanasaikolojia wanasema zoezi linaweza kusaidia kujenga hali ya utulivu wa akili. Zoezi la kimwili linaweza kupunguza hatari ya magonjwa kama vile saratani na ugonjwa wa kisukari. Kuwa na afya bora ya kimwili kunaweza kusaidia kuongeza maisha marefu na yenye afya. Kwa mfano, Michelle Obama amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha watu kufanya mazoezi na kuboresha afya ya kimwili. Kumbuka, zoezi la kimwili si tu linaboresha afya ya mwili, lakini pia ina athari chanya kwa afya ya akili na inaweza kuwa sehemu muhimu ya mtindo wako wa maisha kwa kufikia mafanikio na ustawi. Na hivyo ndivyo tunavyofikia mwisho wa video yetu leo. Ni matumaini yangu kwamba umepata ufahamu mpya na mawazo ambayo utayatumia katika safari yako ya kufikia mafanikio. Kumbuka, mafanikio hayaji tu kwa bahati, Bali ni matokeo ya mazoea na juhudi za kila siku. Jifunze kutoka kwa watu wenye mafanikio, chukua mazoea yao bora na ubadilishe maisha yako kwa njia chanya. Kama ilivyo kwa kila kitu, kujituma na kujifunza ni muhimu. Ikiwa unataka kuona zaidi maudhui kama haya, usisahau kujiunga na kituo chetu na kubonyeza kengele ili kupata taarifa za video mpya. Asante kwa kuwa nasi leo na tukutane tena katika video nyingine zenye kusisimua.